Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa mgogoro unaendelea kushuhudiwa katika chama cha DAP-Kenya, ambapo sasa yule ambaye ni Governor Trans Nzoia George Natembeya ametoa onyo kali kuhusiana na mvutano ambao unashuhudiwa baina ya Eugene Wamalwa na Natembeya kuhusiana na uongozi wa chama hicho. Na sababu ambayo inafanya viongozi hao kuweza kuzozana ni kwamba Natembeya anataka kuweza kuwania kiti cha urais, naye Eugene Wamalwa huenda anamuunga mkono yule ambaye ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua, jambo ambalo huenda likasababisha mgawanyiko mkubwa katika chama hicho. Hayo yanajiri wakati ambapo taarifa zimekuwa zikienea kwamba baada tu ya Kipchumba Murkomen kuweza kukutana na Mheshimiwa Natembeya, sasa mvutano umeendelea kushuhudiwa katika chama cha DAP-Kenya, ambapo sasa Eugene Wamalwa ndio kiongozi wa chama hicho, lakini huenda sasa viongozi wa DAP-Kenya wanataka Eugene Wamalwa na aweze kuondolewa katika chama hicho na uongozi uweze kufanyiwa mabadiliko. Hebu tuweze kumsikiza tu Mheshimiwa Natembeya.
Kuita National Executive Committee ya chama kujadili masuala kadha, na ninafurahi kwa sababu ile bodi ambayo ina set agenda ya NEC ni National Management Committee, na wamekubaliana kwamba kwa wiki 2 tutakuwa na NEC, which is the top decision making organ of the party, ili kujadili masuala mbalimbali ambayo kwa sasa yanaikumba chama cha DAP.
Okay. Wanasema there's a petition against you. Wakisema you are rocking the boat from within and also saying that you've registered a party. Is that true?
It's not true. Rocking the party from within how? Unajua hatutakani kupeana lip service to democracy. Unajua chama chetu ni Democratic Action Party. We want just to practice what the party stands for. Kwamba kama kuna opportunities, for instance, kutakuwa na vacancy in the presidency in 2027. Tunataka any member ambaye within the DAP ambaye anataka kusema kuwania kiti cha urais awanie kiti cha urais without anybody saying labda mtu akisema hivyo ana rock the party from within. What do you mean rocking the party from within? And the party belongs to all the members. It's not for two or three people. But unaweza kuunda chama mwenyewe na members na kuja wakutoe. Yeah. It's just within the provisions of the law. Na DAP is a very strong party. It's firm. We want just to make it, to rebrand it, to make it better, to make it bigger, to open it up, tuondoe dhana kwamba it's just a party for Trans Nzoia, for Bungoma. Ikuwe a party that can compete with other parties in this republic. Maana ile maono tuko nayo kwa chama yetu ni mambo makubwa. We don't want to practice the politics of tribalism, ethnicity, mambo mengine ya ukabila sisi hatutaki.
Okay. So your chama umeregister ama kuna chama?
Eh? Ati?
There's a party that is being said that you registered. Or your proxies have registered.
They know. They know what to do. Kama nimeunda chama changu naona nimeregister na member. How do you say, can they produce evidence kama nimeunda chama? Unajua mambo ya watu kupayuka na kuongea namna hiyo sisi hatutaki kwa chama. As leaders we need to be very serious people. Tuache mambo ya rumor mongering na fitina. Mtu akisema Natembeya ameunda chama, atakileta hapa. Aseme umeunda chama kivipi? Kuunda chama una register wewe mwenyewe, jina lako liko pale. Takusema proxies or my proxies. Mimi niko na Wakenya marafiki all over the place. Are you telling me to leo ukiunda chama maana tuko na hapo sema Natembeya proxy ameunda chama? Hiyo idleness ndio sisi hatutaki. Wacha tukue serious, we focus kwa issues ambazo zina matter kwa Wakenya. Hii mambo mengine yote ni side shows.
Okay. Okay. Ya mwisho kwangu. Wanasema pia that you want to topple the top leadership and you want to take over the party through a hostile move.
Kama ingekuwa ni kutumia hostile move, ningewaita hapa nitangaza kwamba nimekuwa party leader saa hii, ili kutopple. But we are rebranding the party. We want to just rebrand the party. I don't know kwa nini wengine wanainterpret kumaanisha kwamba wanataka kuondolewa kwa chama, ama wanaona hao ndio imekuwa ni kizingiti kwa chama kukua. I don't know because these our objectives are completely, completely different. Nataka siku moja mambo ya DAP unapata labda SG anatoka Lamu ama treasurer anatoka Mandera, kama chairman anatoka Trans Nzoia, party leader anatoka mahali pengine, anatoka Kisii. Yeah. Kuna haja kwenda kwa chama kwa mkutano mnaongea lugha moja? What kind of nonsense is that? Tunataka kupanua chama ikuwe chama kubwa. Yeah, so definitely watu watakuwa toppled, even me maybe. Ile vile maono tuko nayo tofauti kabisa. Mimi nikitolewa kama deputy party leader saa hizi na Mkuria awekwe kutoka kule Kuria, siwezi kuwa amekuwa toppled, I've just given way.
But the party that we want the Kenyans to be associated with. We want to be owned by all